Hello, so katika video hii nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukaset withdraw method au kwa lugha nyingine kwamba jinsi gani unaweza ukaset njia yako ya kupokelea malipo. Kwa hiyo unaweza kupokea malipo yako kupitia njia ya bank au njia ya mobile money au njia ya PayPal. Kwa hiyo wewe kama creator hakikisha ukitaka kuseti payment method yako au njia yako ya malipo, nenda kwenye menu hapa chini kwa kubofya hichi alama ya mtu. Kisha baada hapo nenda kwenye sehemu ya payment. Unaona hii option ya payment hapa ni option ya 1 2 3 4 5, option ya 5 toka juu. Tunaona kwenye option ya payment. Baada hapo utaenda kwenye sehemu ya menu. Ingia kwenye sehemu ya menu hapa kama kawaida. Then utashuka chini kabisa kwenye sehemu unaona imeandikwa payout method. Hapa chini ya payment, chini yake unaona kuna payout method. Kwa hiyo ingia kwenye payout method. Kisha utaona option inakwambia select the payment method you want to receive your earnings. Kwa hiyo na huwa tuna process payment within one day, one business day, siku moja ya kazi. Kwa hiyo una option mwenyewe kuchagua mobile money hapa kwenye option mobile money, then utaweka namba yako ya simu ambayo unataka kupokea ile pesa, pia utaweka na majina yako. Lakini pia hapo kwenye mobile money pia unaweza kuweka, kama unataka kupokea kupitia benki, chagua option ya mobile money hiyo hiyo, kisha weka namba yako ya benki, account number, namba ya account yako ya benki na majina yako. Kisha baada ya hivyo fanya kusave hapa chini. So ukiwa unaweka majina, hakikisha unaweka majina yako ya, ukiwa unaweka namba ya simu ya kupokea pesa au akaunti ya benki, hakikisha unaweka akaunti yako ya benki au namba yako ya simu, kisha weka na majina ambayo yatatokea kwenye majina yako ya M-Pesa au Tigo Pesa ambayo umesajili nayo.